Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online, aula yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika katika miezi hii mitukufu. Bado tunaendeleza darasa zetu mbalimbali. Watukufu wa Islam, mada ya leo ni mada muhimu sana, kila mmoja awe makini kuisikiliza hii mada, kwani kunako hii mada ndipo watu wanatatazika, na pia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo tutakapojua nini cha kufanya, nini kiendelee, nini kifanyike. Watukufu wa Islam, kuna watu wanaingizwa uchawini alafu then wao wenyewe hawajijui kama wako kwenye uchawi. Subhanallah. Ndio maana siku zote mimi nasemaga Mwenyezi Mungu wanga waadhibu, wanga walaani, ama watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashughulikie kisawa sawa. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, kuna watu wanaingizwa uchawini kwa kupitia njia ya ndoto. Yaani yeye anapokuwa ndotoni huota zile ndoto za kutisha, ndoto za kichawi, ndoto kala nyama, ndoto kadha wa kadha. Watukufu wa Islam, ukiota unakula manyama kwenye ndoto wala si jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo unakula kweli. Na ukiota unampiga mtu katika ndoto, unamtandika kisawa sawa. Yaani ukiota unagombana na mtu alafu yule mtu unamshinda, unampiga, basi aidha kuna kitu umekifanya, hicho kitu ni sababu ya wewe kumtandika huyo mtu na kumpiga kisawasawa, wala si utani, unakuwa umempiga kweli. Na ili uamini kwamba umemtandika kisawasawa, wewe siku mfano umeota unagombana na mtu katika ndoto, alafu ukiamka asubuhi yule mtu mtafute kwa udi na uvumba, alafu msalimie. Yaani kutana naye uso kwa macho, alafu msalimie, mwambie salamu alaikum. Wallahi anaweza asiitikie. Ukiota mtu umempiga mara ya kwanza imejirudia, mara ya pili, au hata kama ni mara moja, mmegombana lakini umemkamata ukampiga kisawa sawa mpaka ukamchakaza. Mara nyingine unampiga labda mpaka umemuua katika ndoto, lakini basi ikifika asubuhi fanya juu chini, yule mtu mtafute, alafu kisha msalimie au mpe mkono. Mkono wako anaweza asiupokee. Utajiuliza umempiga piga vipi? Mara nyingine unakuta umempiga wewe si mcha Mungu, si mtu wa Qur'ani, au mara nyingine umempiga kutokana wewe ni mtu wa Qur'ani au mtu unasoma dua wakati wa kulala. Lakini huyu anayesoma dua hatuna mashaka naye, tunajua wazi kwamba hii Qur'ani ndio imemtandika huyu mbaya au huyu hasidi au huyu dhalim. Lakini mwingine si mtu wa Qur'ani, yeye akaota hivyo, basi huyu atakuwa na majini wanamsaidia katika haya majambo. Wale majini ndio waliompiga yule mtu, lakini wewe waoneshwa katika njia ya ndoto, lakini ukweli wa mambo yule mtu utakuwa umemtandika kisawasawa. Ndugu yangu mtazamaji, pointi na mada ya leo, vipi mtu anaingizwa uchawini, anakuwa mchawi lakini yeye mwenyewe hajijui kwamba yeye ni mchawi. Hiyo ndio mada ambayo nataka unitegee sikio ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba unaingizwa vipi? Unaingizwa kwa njia ya ndoto. Yaani wale wachawi wanakuja kukushawishi katika njia ya ndoto. Wanakuja kukushawishi katika njia ya ndoto. Watakapokuja katika njia ya ndoto, wanakushawishi uingie uchawini. Kuna mambo utakwepo, utaota unachukuliwa aidha na kundi la watu, au wewe utakuwa unaota unakutana na watu, au utakuwa unaota unakutana na magrupu ya watu, aidha katika maharusi au kwenye mikutano, aidha inakuwa ni mikutano kama vile ya chama chochote kile, au katika mikutano tu ya kawaida. Kuna mkutano kaja mtu fulani kwenye ule mkutano, yani ule unakuwa ni vice versa. Unaweza kukuta labda mkuu wa mkoa kaja, unazungumza naye kwenye mkutano fulani, kiuhalisia si mkuu wa mkoa, ule ni mkutano wa wachawi. Au kiongozi fulani kaja ameweka mkutano katika kijiji chenu, mnafanya mkutano na wewe ukaota umo katika ule mkutano, uhakika wake si kiongozi fulani amekuja kusimamia mkutano, ile ni picha tu, lakini ule unakuwa ni mkutano wa wachawi, ila umeuleta kwenye sura ya kichama, sura ya kiharusi, labda kwenye mfano wa harusi au hafla fulani imefanyika sehemu fulani.
Sasa ukikuta upo katika mazingira hayo, fahamu ya wazi hii ni way, ni njia unatengenezewa wewe kutaka kuingizwa uchawini. Unatakiwa uwe makini na unatakiwa ufuatilie hali halisi ya maisha yako. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba haya maisha tunayoishi hapa duniani na mara nyingine tunayaona katika ndoto yanakuwa yanafanana katika uhalisia. Namna mtu anavyoingizwa uchawini ni hiyo moja ambayo nimeitaja na nimeisema kwamba kuota kuwa katika mikutano ambayo haina kichwa na miguu, wewe huna unasaba wowote katika sekta yoyote, aidha ya kiserikali au kampuni au taasisi, lakini waota mara kwa mara upo kwenye mikutano, basi fahamu tayari wewe wanakutengenezea njia wachawi kutaka kukuingiza katika huo uchawi. Namna nyingine ya kuingizwa uchawini, na hiyo namna utafuatiliwa nayo, utakwenda nayo, utakwenda nayo. Wakifeli katika namna hiyo kukuingiza uchawini, aidha kwa kusoma dua zako, aidha kwa swala zako, aidha kwa funga zako, au kwa wema wako, kwa kutoa sana, kwa kusaidia watu sana, au kwa kujitoa wewe mwenyewe kwa ajili ya Allah, ndipo Mwenyezi Mungu anatia huruma, wanashindwa wewe namna ya kukuingiza uchawini kwa njia hiyo. Watatafuta kukuletea njia ya pili, watakuletea rafiki mchawi. Yaani utatengenezewa, utawekewa rafiki mchawi wa karibu, atakuwa ndio sahibu yako, unapanga naye, anakusaidia. Ukikwama yeye ndo wa kwanza mstari wa mbele, ukishikwa na tatizo yeye ndo mtu wa kwanza, ukiwa na jambo yeye kalitatua. Lakini si wote wanaetatua majambo ni wachawi, hasha wakalla. Hapo nifahamu vizuri. Utaletewa mchawi karibu, lengo awe rafiki yako, sahibu yako. Unachokula wewe mara nyingine anachokula yeye na anachokula yeye, mara nyingine kwa upande wa kina mama huwazimana mpaka nguo. E bana rafiki, harusi mimi nilivaa nguo hii, cha kufanya ile ya kwako nipe mimi na ya kwangu mimi chukua wewe, halimradi tukienda kwenye ile harusi ya fulani tuonekane tumebadilika, hatukwenda na nguo zile zile. Huu ni mchezo wanaocheza wachawi kukuletea rafiki hasidi, rafiki mchawi. Ina maana rafiki huyu atakuwa ni rafiki yako. Hata mtu siku akija kukwambia wewe huyu rafiki yako si mtu mzuri, yule anayekwambia ndiyo utakayegombana naye. Utasema rafiki yangu mmetoka naye mbali sana, toka enzi sijui nasoma au toka enzi tuko sehemu fulani. Lakini ukweli wa mambo utaletewa rafiki mchawi baada ya kushindikana kule ndotoni, ili huyu rafiki mchawi aanze kukushawishi. Na rafiki huyu atakuwa anakushawishi kukupeleka kwa waganga ili mfanikiwe katika mambo. Na for example, na mfano yeye atakaanza kukutolea mafanikio yake. Anaambia akina mama wenyewe wanamsema, sikia, unajua shoga yangu mimi mwenyewe nafanya biashara lakini sio bure, kuna sehemu nimekwenda. Hapo sehemu nilipokwenda ndio unanikuta mimi maandazi haya napika kama namwaga tu. Unakuta mimi napika chapati zinakwisha, alafu bado watu wanakuja kunigongea, wananiambia mama fulani hatununui kokote, kanunue unga utukandie utupikie chapati hapa, au utupikie vitu fulani, au tukarangie samaki, au tupikie ugali. Labda anauza mantilie mathalan, anamemaliza chakula lakini anakuja anakuta kuna wateja zaidi ya 10 wanahitaji chakula chake, mpaka anapika tena upya kwa kuwapigia. Yani kule chakula kwa mtu mwingine kiko tayari, lakini hawezi kwenda kununua, mtu anasubiria chakula kile kile. Sasa huyu shoga yako anakupa yale mafanikio. Unajua hii yote ni nini? Mimi nilikwenda kwa fulani ndo alinisaidia, na wewe rafiki yangu twende nikupeleke. Na kwa kweli akikupeleka utafanikiwa. Lakini ukweli wa mambo hakupeleki kwa mganga wa kishirikina, anakupeleka kwenye lile sasa gurupu la wachawi wenzake, ambaye jamani, huyo namleta sasa huko, ila cha kufanya mara hii awamu ninayomleta msimfanye chochote wala asifanywe chochote, apewe kweli zile ule uchawi wa kuvutia wateja. Kama biashara yako ilikuwa ngumu, utapewa kitu, kitu hichi utaambiwa fanya hivi. Ukishafanya kile kitu, katika ile biashara yako itakuwa inatoka sana. Kama ni watoto wako utakuwa unasomesha, kama sehemu utakuwa una mashamba utakuwa hivi. Lakini fahamu ya wazi, haya mashamba na kusomesha kwako watoto na mafanikio yako watayachukua wenyewe, watayarudisha, sio kama wanakufanyia bure.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, namba 2, utaletewa rafiki mchawi. Yule rafiki mchawi atakupeleka kwa wachawi wenzake, kule atajifanya na kupeleka kwa mganga, lengo na makusudio wakupe uchawi wa kuvutia wateja au kuvutia biashara yako. Unaweza ukaenda China wewe ukachukua biashara ukileta Tanzania hapa inagombaniwa. Unaweza ukaenda kuchukua biashara labda Karume au sokoni au stereo au wapi, ukifika pale mtaani inagombaniwa kwa sababu ya kile kitu alichokwenda kukufanyia kwa mganga yule wa kichawi. Wewe unamuona kama ni mganga, kumbe ni mchawi mwenzao. Hiyo ni moja ya njia unatengenezewa kutaka kuingizwa katika uchawi. Hii ni namba 2, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Mambo ni moto kweli kweli, Allahu Samad. Kwa ajili hiyo usiache kufuatilia kipindi chetu, muda umenitupa mkono kweli kweli. Kwa ajili hiyo tutakuja kueleza namba 3 mpaka namba 4, namna unavyoingizwa uchawini pasina wewe mwenyewe kupenda kuingia uchawini. Vipi unaingizwa? Tumeieleza namba 1. Ikishindikana namba 1, wanakuja namba 2 kukusogezea rafiki mchawi, lakini atakuja kwa sura ya wema. Then atakufanyia mambo haya na kukuonesha mafanikio yake, na yeye atakupeleka na mafanikio kweli utayaona. Ndugu yangu mtazamaji, muda umenitupa mkono, tuje kwenye kipindi kijacho kuja kufafanua vipi mtu anaingia uchawi. Ziko namna nyingi sana za kuingizwa mtu uchawini, lakini leo tunazieleza hizi. Tulishaeleza huko nyuma namna ya watu wanavyoingizwa uchawini, na leo tunazieleza namna hii nyingine ya kuingizwa watu uchawini. Tutakuja kueleza vipi ukishakuwa umejijua kwamba tayari ushategewa mtego wa kuingizwa uchawini, utajitoa toaje? Na je, inawezekana au haiwezekani? Ukishaingia ndo umeingia. Hiyo yote tutaeleza kipindi cha pili. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tutosheke na hapo, tutakuja katika kipindi kijacho kuja kufafanua zaidi kipindi cha pili. Nyuma ya kamera amesimama vema Sheikh Nasoro akihakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda hewani. Mimi ni ndugu yako mtazamaji Maalim Shabani, niko hapa nikikuletea hichi kipindi cha namna watu wanavyoingizwa uchawini au wanafanywa kuwa wachawi wao wenyewe, aidha hawajijui kwamba ni wachawi au wanaingizwa na wenyewe wakajijua kwamba sisi ni wachawi, lakini kuingizwa pasina wao wenyewe kupenda. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Ndugu mtazamaji, nisisahau kwamba nakumbushia ule uradi wetu wa kusaidia mayatima wasiojiweza na wajane na wale ambao watu wa hali ya chini, kama tulivyofanya mwaka jana kwenye Ramadhani ya mwaka jana tukanunua mchele kilo 100. Basi tujitahidi ndugu zangu, ni tukikosa mchele kilo 100 tupate hata mchele kilo 80. Yeyote atakayeguswa na hili, Ramadhani ndio hii, una magumu yako mengi. Turudie kwenye ule uradi wetu kama tulivyofanya mwaka jana. Wastirike ndugu zetu, kuna watu daku hawaijui, futuru hawaijui, wanafunga kwa sababu tu ni Ramadhani na mtu uwezo wa kuiacha hana. Kwa ajili hiyo tuwabebe ndugu zetu kama tulivyowabeba mwaka jana. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, namba ni hizo zinazopita hapo, basi waweza kama ni sadaka yako katuma hapo, na si pesa tu. Kama una mchele, we mfanya biashara, tuletee mchele, si tutakuonesha. Kuna maharage, tuletee maharage. Kama uko mbali, uko nje ya nchi, tuma tasadaka yako. Na ndio maana mara nyingi tunapoenda kutoa zile sadaka huwa tunakwenda na kamera, makusudio kuwashawishi na wengine waweze kusaidia, na lengine kuwahakikishia wale waliotoa amana zao zimefika kwa wahusika. Mada vipi mtu ataingizwa uchawini, hii tu nilikopo na kazia. Tukutane kipindi kinachokuja. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.